Tuna fani ya useremala, naita carpentry and joinery. Tuna fani ya uungaji vyuma, welding and metal fabrication. Tuna fani ya ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo, design, sewing and cloth technology. Tuna fani ya ufundi bomba, plumbing and pipe fitting. Lakini tuna fani ya ufundi uashi ama ujenzi, masonry and bricklaying. Tuna fani ya uhazili na tehama ambayo ni secretarial and computer application. Tuna fani ya uendeshaji wa mitambo ambayo ni plant operation. Tuna fani ya udereva ambayo ni basic driving. Lakini fani ya udereva wa magari ya abiria tunaita PSV. Tuna fani ya urembeshaji na mapambo, salon and decoration. Tuna fani ya tehama. Hapa kwenye tehama tuna fani tatu ambao tunahusisha sekretario, tunahusisha matumizi ya kompyuta na tunahusisha ufundi ama ukarabati wa kompyuta. Tuna fani ya magari ya ufundi wa umeme wa magari, auto electrical. Lakini tuna fani ya kutengeneza batiki. Tuna fani ya madini pia, maana ya blasting. Lakini tuna fani ya ufundi wa vifaa vya kielektroniki, naita electronics. Tuna fani ya usukaji mota, motor winding. Lakini pia tuna fani ya ufundi wa jokofu, viyoyozi, kwa maana refrigeration and air condition. Tuna fani ya ufundi pikipiki, nafundisha ufundi pikipiki pia pamoja na pawatila. Tuna fani ya utengenezaji wa mitambo, heavy duty equipment mechanics. Lakini pia tuna fani ya upishi, tuna fani ya kudarizi embroidery, pia tuna fani ya udereva wa bajaji, tuna fani pia ya udereva wa pikipiki, pia tuna fani ya ufundi wa kompyuta nimeshaitaja. Ya 27 ni fani ya ufundi wa mitambo mikubwa, heavy duty equipment mechanics. Mpaka sasa chuo chetu kina wanafunzi 408 wa kozi za muda mrefu, ambapo kati yao wavulana ni 260, wasichana wakiwa 148. Wanafunzi waliodahiliwa katika kozi fupi kwa muda unaoanzia mwezi Januari mpaka muda huu wa Juni ni wanafunzi wapatao 487, ambapo kati yao 317 ni wavulana, 170 ni wasichana. Wanachuo wetu wa ngazi ya tatu waliofanya mitihani ya mwezi Juni mwaka jana walifaulu kwa 70%. Tumefanikiwa pia kutengeneza viti na meza zaidi ya 200, ambapo tumefanya kazi hiyo kwa njia ya mafunzo na hivyo kupelekea kutatua changamoto kubwa ya ukosefu wa samani hizo za kujifunzia. Tumefanikiwa pia kupata msaada wa vitabu 213 kutoka Bodi ya Maktaba ya Tanzania, ambapo mwaka jana tulikuwa na vitabu 603,000 na sasa vitabu ni 816,000. Tumefanikiwa kushirikiana na taasisi, makampuni, mashirika ya serikali na yale yasiyo ya kiserikali kwa kuwapatia wanachuo wetu Sehemu mbalimbali ya kufanya mafunzo kwa vitendo, kwa maana ya field attachment. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Mafunzo katika chuo chetu yamekumbwa na changamoto mbalimbali na zifuatazo ni baadhi tu. Moja, wanafunzi wa kutwa na watumishi kuchelewa kufika chuoni hasa nyakati za mvua, na hii ni kutokana na kutokuwepo kwa usafiri wa umma, yaani daladala. Tuna upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa inayotokana na uhitaji mkubwa wa wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kufika katika chuo chetu kujipatia taaluma ama ufundi wa aina tofauti tofauti. Tatu, baadhi ya wanafunzi wa kozi za muda mrefu kusitisha mafunzo kabla ya kozi kumalizika. Kwa mfano, kama umesikia kwenye risala ya vijana wametaja kwamba waliosajiliwa walikuwa ni watu 89, lakini kwa bahati mbaya watatu hawakufikia katika hatua hii ya kuhitimu leo, na hilo linatokana na changamoto mbalimbali ambazo zipo katika jamii zetu. Hitimisho, tunapenda kukushukuru kwa kuitikia wito wa kuhudhuria katika mahafali yetu haya ya 38 ya wanachuo wa ngazi ya tatu mwaka huu, na tuchukue tu fursa hii kukukaribisha sana katika chuo chetu cha VETA Shinyanga, na leo isiwe mwisho tu, uzidi kututembelea, utajifunza mengi katika chuo chetu.